Kufanya kwa kigumu eh? Kuna jambo ambalo hujawahi kulifanya wewe eh? Neema. Neema. Twende kitandani. Basi kwa jambo gani linakusumbua?
Naogopa.
Unaogopa nini?
Naogopa, siwezi. Mama atachukuliaje mimi?
Mama tena anaingiaje hapa tena? Mama hapa hahusiki, niko mimi na wewe. Unanielewa? Sasa sikiliza. Naomba unisikilize tena, unisikilize kwa makini. Sawa? Mimi ndo nimeshika funguo ya maisha yako. Nikizungumza hivyo namaanisha ukicheza na hiki, Neema, utapoteza kazi. Hapa ni nyumbani kwangu, hilo naomba ulifahamu. Sasa kama wewe unamwogopa mama yako, kwa hiyo hutaki. Hutaki. Neema, hutaki.
Naogopa baba. Siwezi kufanya hichi kitu mimi.
Unachogopa nini?
Siwezi.
Neema. Neema, hebu tumia basi huu muda, eh? Mimi na dakika chache Neema, nataka nirudi ndani. Eh? Chap chap Neema, unahangaika.
Baba siwezi baba.
Neema. Neema, nisikilize. Neema, una shida kibao. Nyumbani kwenu kuna shida kibao. Simu yangu mimi inaingia simu za nyumbani kwenu, wanaeleza matatizo yote ya kule kwenu. Nakwambia na kuongezea pesa hutaki. Hauhitaji kabisa. Si ndio? Sasa utawapigia kupitia simu ambayo utahitaji wewe, sio ya kwangu.
Hapana baba. Hapana baba.
Na kesho ikiwezekana ninavyohitaji mimi, wewe utaondoka. Neema, una shida kibao. Nyumbani kwenu kuna shida kibao. Mimi nitakuongezea mshahara mara mbili kama utaweza kutimiza hiki ambacho mimi nakihitaji. Ni muda wako sasa. Isitoshe na dakika 5.
Neema. Wewe Neema. Wewe ongea peke yako. Neema, uko sawa kweli? Haya. Usiku mwema basi.
Hamna mtu. Hamna mtu.
Hamna mtu anakonga.
Hamna.
Sasa sikia. Hii ni kama season. Kesho muda kama huu narudi. Sasa ole wa kufungia mlango.
Maumivu haya
Yaani mume wangu, naona kabisa kama binti kazi haziwezi. Hivi unaonaje kama tukitafuta msichana mwingine? Yaani kila ninalomuelekeza mimi humu ndani halifati. Yaani naona kabisa kama zishavila. Yaani nimeshamshinda. Wewe, mimi nilishakwambia vipi kuhusu sukari? Naomba ukiwa unaongea mimi simama kule, usinisimamie mimi nyuma. Nilitaka nishangae hata vijijini sukari wajulie wapi. Wewe si nilishakuelekeza ngambia sukari weka mezani, kila mtu anajiwekea sukari yeye mwenyewe. Nenda kaletea sukari kwa nachelewa kazini mimi. Fanya haraka.
Mke wangu, huyu binti bado mgeni. Ndo kauli gani sasa hizo unazitumia?
Kwa hiyo mume wangu tuseme unatetea? Unatetea? Nipe sukari kwa kule mbele mimi, usinipe sukari kiupande upande. Ona komwe lake lile. Kama sikuakiza. Mara ngapi nakwambia sukari weka hapa, weka. Kwa kama ungeweka hapa kingeharibika kitu gani? Usiniangalie mimi hivyo. Kwanza nikiwa naongea na wewe uangalie chini. Huna haja ya kuniangalia mimi. Kwanza nenda kachukue boxer za mume wangu pale na nguo za Junior kazifue. Zipo kwenye kitenga pale.
Mke wangu, boksa zangu mimi.
Hii nyumba leo hamtaki ninywe chai. Boxer unashangaa nini? Kinachokushangaza ni kitu gani? Tunamlipa mshahara wa nini? Kama unaona namuonea, nenda kafue mwenyewe.
Bro. Sorry. Ndo naenda kazini? Bro, nilikuwa leo naomba ruhusa niende kwenye sherehe. Kuna birthday party ya rafiki yangu.
Sawa. Saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 ya saa ngapi sasa? Usiku hapo? Usiku. Utoke ndani kwangu usiku. Unarudi saa ngapi?
Sherehe tu ikiisha.
Sasa uende usiku, rudi saa 7, sherehe najua zinaisha saa 7, saa 6, alafu nije nyumbani kwangu mida kama hiyo. Mimi ndo wa mwisho kuingia. Sio, unaelewa? Kwa hiyo mimi siwezi kuruhusu mtu aingie nikishaingia. Na unanijua. Sitaki nini? Upumbavu. So, ndio hivyo ilivyo. Unaona ushaanza kukudambua, unaanza michezo ya ajabu. Nikukute ndani. Baba kaka kuniakiana.
Vipi?
We naye mikate bado tu hiyo.
Ndio ipo jikoni. Vipi, mbona umevimba? Umefula hatari. Kulikoni?
Bro kashanizingua huko nje.
Kasemaje?
Leo kuna birthday party ya rafiki yangu. Sasa nimeenda kumwomba ruhusa kakataa.
Amesemaje?
Ameniambia yeye ndo wa mwisho kuingia humu ndani, kwa hiyo sitaki kutoka.
Sasa sikia nikwambie. We nenda. Yaani we nenda. Yaani wewe niachie mimi. Wewe si unaniamini mimi? We nenda shoga yangu. Akija akikuulizia mimi nitaambia yupo ndani anajisomea. We vipi maisha yenyewe mafupi haya, utakuja kula lini ujana usubiri uzeeke? Kama unamsikiliza baki. Lakini kama unaniamini we nenda. Pitia huko mlango wa nyuma.
Mwanzo naogopa.
Nenda. Mimi si nimekwambia nenda. Mimi wale nawaweza. We nenda.
Kwa hiyo utaniprotect.
Ndio.
Ndio maana nakupenda. Basi fanya haraka haraka.
Poa, niletee basi hata zawadi.
Usijali.
Ukisahau, hey, unanijua mimi.
Mtakatifu uketie mahali pa juu palipoinuka, ninakushukuru Mungu kwa sababu umenipigania mpaka leo. Mungu, ninajikabidhi mbele zako. Mungu, ni wakati wa kwenda kulala. Mungu, naomba unilinde, nipitishe katika haya majaribu ninayoyapitia, ni magumu, siwezi.
Neema.
Kajuni, umefuata nini chumbani kwangu?
Neema, nimekuja tuongee mara moja. Samahani.
Unajua kabisa mama ni mkorofi, akikuona umefika huku chumbani itakuwa ni jao.
Samahani, Neema, nakuomba tukalie tuongee.
Tunataka tuzungumze nini Kajuni?
Kaa chini. Neema,
Pole kwa unayoyapitia humu ndani. Sawa? Lakini mimi Junior niko pamoja na wewe, niko upande wako.
Asante Kajunior, nashukuru kusikia hivyo. Nimesikia kufarijika sana moyoni kusikia kuna mtu humu ndani ya nyumba yuko upande wangu.
Yes.
Kajunior, mimi nina kipindi kigumu sana, yaani ninapitia maisha magumu sana. Kiangalia mimi ndugu zangu ndo wanaonitegemea, kiangalia mdogo wangu mimi ndo ninayemsomesha. Yaani Kajunior, mimi siwezi kuongea. Kama mama uko upande wangu, Mungu akubariki.
Pole, usilie. Sikia, usilie. Usilie. Neema, chochote utakachokihitaji tukiwa humu ndani, sawa? Mimi nipo kwa ajili ya kukusaidia wewe. Nitakusaidia mpaka hatua ya mwisho na kila kitu kitaenda sawa. Sawa Neema, usiwe na wasiwasi. Lakini pia Neema, najua wewe ni msichana mzuri sana. Kiukweli tokea siku ya kwanza umekuja humu ndani, nilivyokuona nilikuwa nimefurahishwa na wewe. Vipi?
Sikiliza, naomba utoke chumbani kwangu.
Hi, wewe vipi wewe? Mtoto vipi wewe? Kwani wewe mimi nakuja ndani kwako mpaka saizi hapa chumbani usiku kama watu? Acha kujishaua. Mtu wenyewe kwenu mna shida, umekuja hapa unamtegemea ublaza nini na wewe madam wako. Acha ushamba wewe mtoto. Mimi nakuja na kutetea nini afu unataka nipe mazingira au una chochote cha kunipa, nipe nishinde goli yangu moja nini? Hutaki nini sasa sikiliza. Chagua haya mawili. Nipe mzigo. Unikubalie uwe na mimi au nikakuchongelee kule. Naenda kugonga pale kwa madam. Namuelekeza kwamba wewe unamuibiaga hela unatumaga kwenu. Unaelewa? Yaani kama umefanya hivyo utajua mwenyewe, kufanya hivyo utajua mwenyewe. Ile nikimtia maneno mawili matatu kuhusu wewe, anavyokuchukia yule mtu, sijui kama utaamka na kichwa asubuhi. Unasemaje? Wewe nani anakusikia huko chumbani tukose tu mtu be? Haufagilii au sio? Unajikuta wewe baridi. Sio jikuta chura. Poa. Alafu sikia. Sikia. Kitoka nje sio unanisalimia. Fanya mambo yako. Alafu kesho narudi. Umeelewa? Yaani tunaanza upya au tunaanza mwanzo. Utajua sasa. Maharage mboga ufutari.
Maisha mateso. Yesu, sema na mimi. Nisaidie mtoto wako, siwezi peke yangu.